Wakati wanga wanapanga kuturoga, nasi pia tunapanga kuwavamia kwao. Kwani iko nini? Chinja chinja tunachokihangaika. Kwa mara nyingi methali ya kufai kwa dhiki ndiye rafiki umekuwa ukichukuliwa kimzaamzaa hivi, maana watu wengi wamekuwa wakichukuliwa kwa maana mbaya. Basi mimi nataka niwape maana sahihi, lako tu kutega sikio na kutazama. Jerry Le Patron ndio mimi, mwingine basi atakuwa ni feki. Upana wa bahari unamlemea nafsi, lakini nafsi naye anajipiga kifua kubishana na maji. Maji nao unamlemea tu. Pindi nafsi anapolemewa, hakika lazima atazama tu, lakini kabla ya kuzama, kwake nafsi Mungu anamtoa Mwokozi kuja kuiokoa nafsi hiyo. Sanaa Nakuru imekuwa katika hali ya mshike mshike, haswa katika sekta ya muziki. Wanamuziki kupata platform za kupiga show na media tours imekuwa ni kama samaki na nchi kavu, maana samaki na nchi kavu viko mbali sana kiuhusiano. Vipaji vipo, ila wadhamini wanakosa wa kuikuza hivyo vipaji. Lakini tu niseme wachache tu ambao wanao hiyo neema ya kupiga push vipaji. Caleb Koyo ni mmoja kati ya wadhamini ambao wanakuza vipaji katika wilaya ya Nakuru, Kenya. Katika harakati zangu za kuchinja chinja, basi kwa bahati nzuri nimepatana na Caleb Koyo na kupata sifa zake. Caleb Koyo pindi bado yupo shuleni alipenda sana mambo ya entertainment, akajihusisha sana na tabaka mbalimbali za kuburudisha, huko akiwa na upendo kwa kila mmoja na ukarimu kwa yule aliyehitaji msaada wake. Alitamani sana kazi ya utangazaji, kwamba hata alipokuwa nyumbani na familia yake alikuwa akiwakoroga sana masikio kwa shouting zake, akijaribu kutangaza kama watangazaji wengine wa enzi zile. Haha, yani sifa za huyu jamaa, kusema kweli kama sufuria uliopikiwa yai ukiuramba, yani raha tupu. Wakati ule alipokuwa akiendelea na riasoli yake, wazazi walikuwa wakimtimua mbio. Si unaelewa tu wazazi wa enzi zile, huwezi kuwaletea maziara. Ukileta tu hivi, mijeledi, usipochunga pia utalalishwa nje kama lori. Katika hiyo hali, Koyo hakufa moyo, bali alilazimu haja na kutoka kwenda chooni ukidhani ameenda haja, lakini kumbe alikuwa ameenda kufanya kile alichokipenda kwa maisha yake. Maisha yakasonga na pia ugali yakasongwa. Presenter Koyo akamaliza chuo na kwa bahati nzuri akabahatika kupata kazi katika kituo moja cha redio mjini Nakuru kwa jina Hero Radio. Ukiwa Nakuru utaipata kwenye mita bendi 99.0, na pia ukiwa nje ya Nakuru sione giza, maana pia wamezindua app yao, kwa hiyo unaweza kusikilizia online. 2017 Koyo akazindua show yake mpya tena kali sana, Fiesta Africa. Hiyo ni baada ya kusikia kilio cha wasanii mjini Nakuru. Presenter Koyo ameongoza kipindi vizuri sana tangia muda huo hadi sasa. Wasanii ni raha tupu, maana sidhani kama kunaye msanii Nakuru ambaye hajapata kupatiwa platform na Presenter Koyo. Iwapo kama yupo, fanya hivi nikusaidie. Mfuatilie kwenye social media yake yote. Facebook utampata kama Anka Caleb Koyo, Twitter Caleb Koyo, Instagram Anka Koyo, YouTube Caleb Koyo TV. Jumuika na yeye Jumatatu hadi Ijumaa 6 hadi 9 mchana. Usipige moyo konde, maana waweza pia kuona show yake live kupitia YouTube channel. Basi pata kusubscribe kwenye YouTube channel yake at Caleb Koyo TV. Kufikia hapo, natumai sasa umeelewa maana ya methali akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Punda amefikisha mzigo, sasa hataadhibiwa. Le Patron ndio mimi, mtu wa kuchinja chinja na acha ikihangaika. Peace.